Yes, mtazamaji wa Fetty Media, ni matumaini yangu mzima wa afya kabisa. Kama kawaida yetu kuletea habari mbalimbali kuhusiana na mikasa, lakini pia kuhusiana na burudani. Siku ya leo na habari nzito sana kuhusiana na pale masuala ya Konde Gang kwa msanii wao ambaye anafahamika kwa jina la Ibraah. Tunafahamu kwamba Ibraah alikaa kimya kwa muda mfupi, kwa muda mrefu kidogo, tukuweza kumuona kutoa nyimbo. Alikuwa anatoa Harmonize, na hususan baada ya pale wasanii wote kuondoka, tunaona Ibraah alikaa kama miezi kadhaa hivi, lakini amekuja kurudi. Watu wengi wameshangazwa sana na ujio wao, na hiki ndio kitu ambacho kimeweza kutokea siku ya leo. Ila nikukumbushe tu uweze kusubscribe, utabonyeza maandishi mekundu hapo chini na pia alama ya kengele ama notification, ili uweze kuwa mtu wa kwanza zaidi kupata habari zetu. He bwana, kama nilivyokuambia hapo mwanzo kwamba Ibraah kuna kitu ambacho kimeweza kutokea juu yake. Ni kitu kikubwa sana, watu wengi hawajaamini mpaka Diamond abaki midomo wazi. Sipo peke yangu, nipo na wadau hapa watakwenda kuongea mambo mengi sana kuhusiana na Ibraah. Vipi brother?
Safi safi,
Kwema?
kwema kabisa.
Naona ujio wa Ibraah unaozungumziaje kwanza?
Ndio inavyotakiwa, yaani mtu unapohakikisha kwamba bana, mimi nataka nikapumzike, kwa sababu kila kazi inakuwa na mapumziko yake. Walimu huko tunakuta nao wanakuwa na mwezi wao mmoja kwa ajili ya kupumzika, kwa ajili ya kuandaa akili iwe imara, ili akija shuleni kufundisha mtoto wako apate kumfundisha thabiti na kwa usahihi. Kwa hata wasanii wenyewe wanakuwa wanachukua nini? Wanachukua kama kalikizo fulani kwa kujipa muda. Umeona? Sasa kuna wale ambao wanachukua likizo ya kwenda kurelax, kupumzika, kutumia zaidi kuliko kukaa kuumiza kichwa kwamba nikirudi narudije watu wapate kunielewa. Ukimzungumzia Ibraah amekaa kimya sana muda mrefu na tulikuwa tunaona push kubwa sana ya Harmonize ambayo anaifanya ni ya kwake peke yake, anajipost yeye kama yeye. Umeona, tofauti na kumpushi, no, kumpushi, naomba mnisamee.
Okay, hapo hapo sasa kwenye masuala ya Harmonize, sijui alikuwa anajipush peke yake, kuna wadau wakasema kwamba Ibraah amekaa kimya sio kwa sababu anajipanga, labda amekaa kimya kwa sababu Harmonize hana time naye, yani muda wake mwingi amewekeza katika mambo yake mengine, hususa katika mahusiano. Hili swala unazungumziaje?
Haisemi, sina la kuzungumzia hapo. Kama wadau wanakaa wanazungumza masuala kama hayo na watu tunaona kabisa the way alivyokaa kimya na the way alivyorudi, lazima tunaona kwamba kuna mchango mkubwa pia wa Harmonize. Ile ilikuwa ni time tu kwamba okay, my young bro, tulia kidogo sasa hivi, kaa fikiria nyimbo, andika nyimbo kali na nini, ili ukirudi ufanye mapinduzi fulani, sio tu uje rudi Ibraah yule yule ambaye hajaongezeka kitu chochote. Kwa hiyo mimi naona ni alivyokuwa amechukua rest kidogo, naona kweli ile mapumziko yake imeenda sawa sawa na ujio wake huu ambao amekuja nao. Anaburuza sasa hivi huko, anakimbia, yuko moto, na some people ambao walikuwa wamemsahau kwamba kuna Ibraah, they wish to kufanya nao collab, umeona kutokana na ujio huu ambao amekuja nao. Kwa hiyo issue swala mapenzi bwana, unaweza ukachanganya na kazi. Kuna mapenzi time na mapenzi. Kuna mapenzi, muda wa mapenzi na muda wa kazi. Kwa hiyo Harmonize bwana na muda wake. Kuna muda ambao atakuwa romantic na mpenzi wake mtandaoni wapi na wapi, lakini kuna muda ambao utakuwa ni right time kwa ajili ya kupushi mziki wake pia na msanii wake huyu ambaye yuko naye.
Lakini hapo hapo kuna ile video ya Angela Blessing, kama umebahatika kuiona. Hujaona kuna vitu fulani pale vinahusiana na Harmonize kwamba muda mwingi sana amewekeza huku, afu hata sometime msanii akitaka kitu hiki unakuta mpenzi wake anachukua.
Ya, ile ni nyimbo na ikumbuka kwamba hiyo nyimbo imetoka baada ya Angela kutoka Umakondeni. Inaweza kawa ndio ni real life yake ambayo anaishi nayo na wasanii wake, lakini vivyo inawezekana ni trick ya mwanadada kwamba mimi natoka. Umeona? Siwezi nikatoka hivi vitu, lazima nitoke na kishindo, kwa sababu kabla ya kutoka zianza tetesi kwamba anataka kutoka, natoka the end of the time akawa ametoka. Kwa mtoko wa Angela alikuwa ametarget vitu vyake. Naweza nikachukua kitu ambacho kiko, yani hata mtu ukimzungumzia kwamba Harmonize umchukulie ni mtu wa aina gani, moja kwa moja aweza kumzungumzia Harmonize bila masuala ya relationship. That's why hata yeye alivyotoka akaona ngoja niingize hiki kitu cha masuala ya relationship yake na wapenzi wake katika hii ngoma, ambayo wakisikiza watu wataona okay, hiki kitu kiko real, siongopi. Na ndio maana ilivyotoka watu waka confirm moja kwa moja ameimbiwa nani? Harmonize. Na huwezi kumbishia mtu ambaye ametoka kule, lakini vile vile kumbuka yeye ni msanii. Katika usanii kuna how to create something kiende. Umeona? Kwa kaka akachora mistari, akachora kitu na kitu kikaenda, ngoma ikazungumziwa sana tu na akapata interviews nyingi na media tofauti tofauti, bloggers tofauti tofauti hivyo.
Kwa nataka kumaanisha kwamba aitumia kiki mradi kupush ngoma.
Yote yanawezekana. Katika maisha ya mtu bwana, huwezi kumpangia kila mtu maisha yake. Wakati anapambana huko mtaani, yuko machinga, anatukana, Anateswa, anadharauliwa, haukuwa naye. So maybe na yeye katika akili yake, sababu mimi siku nikitoboa bwana nitaenjoy sana. Maybe hao wapenzi ambao wanikataa sasa hivi, I'm gonna show them, I'm gonna teach, nitaenda kuwa show through my girls ambao nitakuwa nao wapate kuona. Umeona, pengine ni kitu ambacho alikuwa amekipanga muda kwamba mimi nikipata mafanikio bwana, kitu cha kwanza kabisa nitainvest kwenye mapenzi, sababu mapenzi maybe yamenitesa, nimezalulika sana vya kutosha. Lakini leo nina pesa, nina nini, nitajaribu kuonyesha kwamba this is my time to go.
Hapo hapo ina maana unataka wa sasa turudi katika upande wa nyimbo ya Ibraah. Unaizungumziaje sasa mapokezi yake? Tunaweza kuona ameitoa ngoma ya nani, ya Diamond ambayo inafahamika kwa jina la Mapozi kwenye trending ilishika namba 1, na ya Alikiba na Nandy ilishika namba 2, lakini ameweza kuzishusha hizo. Kwa namna nyingine ameweza kuitoa hadi ya Harmonize haijaweza kufika pale ambapo palihitajika, lakini amefika kwa kishindo. Unaizungumziaje?
Sio mbaya. Kijana kama huyu tunavyoona anazidi kufanya vitu vizuri, lazima tumsupport. Sababu ni kijana na ana nguvu ya kukaa zaidi, kuumiza kichwa. Yani ndio taifa, kama mnavyosema kwamba kijana taifa la kesho, basi hata huyu ni taifa la kesho. Hawa wanazeeka. Umeona eh? Time itafika watatulia, wa manage watu sasa au wafanye biashara zingine. Umeona? Lakini huyu bado ana ndoto katika music. Simsemei sababu unasema ana ndoto, kumbe mwingine hapa nafikiri mimi nikipata milioni 700 tunaachana muziki nafanya vitu vingine. Umeona? Kwa hiyo naona ana focus kubwa katika muziki. Ndio maana tunaona anazidi kuachieve day after day. Kaa kimya kaja, yuko on top now. Ukizungumzia ngoma ambazo zimefanya vizuri, Da ya Alikiba ndani huwezi ukaiacha, Mapozi huwezi ukaiacha. Hizo ndo ngoma ambazo zilikuwa ziko on top. Lakini amekuja kuzishusha zote, yani amekuja kuimprove kwamba mimi Machinga mnayenichukulia chinga tu kawaida kawaida na kisauti changu hiki, nikiamua jambo langu mimi linakuwa. Kwa pongezi kwake, aendelee kupambana, lakini hii ikawe chachu kwa vijana wengine ambao huwa wanakatishwa tamaa na kile kitu ambacho kinaonekana kwamba okay, wakubwa wako juu, how can I be there wakati wakubwa wako juu? Let me wait them washuke, mimi nipande. Ni kitu ambacho which is not good na inaenda kuua career yako ya music. Lazima ujipime uwezo, umeona? Jipime uwezo, usiogope. Time ambayo Mondi atakuwa on top, fight that time to show people like uko na ile possibility ya wewe na wewe kuwa pale juu. Yani isiwe tu kwamba okay, basi siwezi nikatoa nyimbo yangu sio haitokwenda kwa sababu watu wakubwa wako juu, wasanii wakubwa wako juu, inaweza wakaitrash tu. Kwa hapana, tupambane, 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 tu share, tufanye challenge. Na unajua sasa hivi na hao watu wa TikTok, ma TikTokers na wenyewe wanakuwa wanasaidia sana kupush ngoma. Tuwatumie wale nao, umeona, tuhangaike huku na kule, tupite mitaani, tufanye ma challenge. That's why tunaona wasanii sasa hivi hawajakaa kudelay, kina Maua Sama wanafuata msanii huko huko wanafanya naye challenge ili tu apate kupush mziki upate kwenda. Kwa hiyo tufanye vitu kama hivyo, tupambane katika mziki, sababu ndio mziki uliowatambulisha kwa majina, mnajulikana everywhere, mna followers wa kutosha, mnakula kupitia muziki, mnanyoa bure kwa kupitia muziki, mnapata brand ambassador kwa kupitia music. So don't despise it, kwa sababu ni kitu ambacho kinakufanya wewe uwe hapo ulipo. Ukikidharau na chenyewe kitakudharau, kitakurudisha huko kwenye shamba ukafyatue matofali.
Okay, asante sana kwa time yako.